Sisi tunakujuza kuhusiana na habari na taarifa njema, na wakati huu tunakujuza kuhusiana na Azam Chapati ambayo imeendelea kuimarisha ubora na ladha ya bidhaa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitoa, hususan zikilenga kurahisisha mapishi kwako ambayo unatumia. Na utafahamu zaidi kuhusiana na hili kutoka kwake Hassan Shekh, karibu sana, Meneja Operesheni, pamoja na James Matola, Meneja Masoko.
Asante.
Karibuni sana kutoka Azam Ice Cream.
Asante sana, tunashukuru.
Sasa nilikuwa najiuliza Azam Ice Cream na Azam Chapati lakini Azam Chapati iko pia ndani ya Azam Ice Cream. Karibuni sana.
Asante sana.
Nimefurahi mimi napenda kuona vitu vya namna hii.
Asante sana, nashukuru. Asante sana.
Vitu vya kula.
James, ndio.
Kwa kweli hivi tumekuwa ni muda mrefu tunafanya hii chapati au parata wanaita jina lingine, lakini awareness imekuwa ndogo kwa watu. Watu wanaziona wananunua, lakini hawajui kama ni sisi. Yeah, kwa hiyo tangu 2004 tunafanya hii bidhaa. Umeshaona officially kabisa tangu 2004, na chapati products tunazo za aina nne naweza kusema, kwa maana ya chapati zenyewe ziko aina mbili, chapati white ya unga ambao umekobolewa, alafu kuna chapati ata unga ambao haujakobolewa, tuseme kama dona vile, unga wa dona ambao unakuwa na kimea ndani yake. Ya, alafu tuna spring roll. Spring roll zile ambazo wanatumia zinakuwa zina roll, unaweza ukaweka nyama ndani, samaki, yes, au mboga za majani una mix, yes.
Nazungusha.
Alafu na tuna manda ambayo ni kwa ajili ya au ni sambusa leaves inaitwa jina lingine, yes, kwa ajili ya sambusa ambazo tayari zipo tayari na ni frozen food.
Kutengenezea sambusa.
Kwa hiyo inatakiwa ikae kwenye freezer muda wote, na unapoitoa kutoka kwenye freezer, yani ukitoa kwenye freezer right away uende ukaiweke kwenye flampeni. Though kuna watu wanakuwa hawajui, akiitoa anataka iache pembeni. Ukiiacha inatengeneza kama unyevu, kwa baadaye inakuja kupata kama fungus. Kwa ile ni frozen food 100%, kama vile unavyoona ice cream. Unapoitoa moja kwa moja kwenye freezer, unaitoa unaitia kwenye flampeni right away, unatengeneza hapo, inakuwa haina shida kabisa. Yes. Yeah.
Kwa faida
Sasa nataka kumuuliza Hasani hapa. Kuna aina nne, utofauti wake ni upi? Alafu wakati huo itabidi zifunguliwe tuzione. Tutafungua wakati tunaendelea kujibu hilo.
Sasa nadhani hii ni aina mojawapo au zote ziko?
Ama zote zipo humo aina
Natumaini zipo zote. Si ndio Hassan?
Yeah, zipo zote, zipo zote.
Kwa hiyo parata zote zipo humo.
Yes, kila
Kila kitu.
Sawa sawa, karibu sana Hasani.
kitu kipo ndani. Asante. Nitaanza na chapati white ambayo tunaita chapati white. Chapati white ni chapati ambayo imetengenezwa kwa unga uliokobolewa,
Labda tufungue pia wakati unatuelezea ili tuweze kuona.
ambao unga huu umekaguliwa na umefuata viwango vyote au vigezo vyote vya ubora. Na uzuri wa chapati white ni kwamba chapati wakati inaandaliwa, imeandaliwa kwa kutumia margarine. Kwa hiyo tayari unapata ladha nzuri na pia ulaini wa kutosha. Na hii chapati ya ata kama alivyogusia James, ni chapati ambayo imetengenezwa na unga wa ngano nzima.
Hii ya ata sasa ndo hii ambayo nazungumzia.
Ambao unaizungumzia ndio hiyo ya njano yenye pakti ya njano.
Hii ya ata.
Ata ni hii ya pili yake.
Hii.
Sasa hiyo ni kwa wale walaji wanaopenda vyakula vya kutunza afya zao, kwa sababu chapati za
Unaweza ukampa
Tuanze na aina moja, right?
ata,
aina moja ambayo ndio
Yes, this is chapati ata.
This one.
okay.
yes.
Okay, ambayo hii sasa ndio unaielezea.
So Hassan, tuelezee kuhusiana na chapati ata.
Karibu.
Sasa hii kama nilivyokuwa nasema ni chapati ambayo inapendwa sana na wale walaji ambao wanapenda vyakula vyenye ubora, vyenye afya zaidi, kwa sababu unga uliotumika hapa sio unga uliokobolewa. Kwa hiyo ndani yake unapata madini zaidi na nyuzi lishe asilia na vitamini kuliko chapati iliyotumia unga uliokobolewa. Hiyo ni tofauti.
Haya, so nyingine na hapa inaeleza maelezo kabisa. Inatumia dakika 3 tu kupika.
Yes.
Yes.
Na kwenye hizi nyingine za spring roll na sambusa, hizi ni bidhaa ambazo zinapendwa na wale wabunifu wa jikoni.
Spring roll na sambusa.
Spring roll. Kina mimi na James kidogo kwenye kukunja kunja hapo spring roll tunaweza tukapata changamoto.
Okay.
Kwa hiyo inahitaji kidogo wale watundu wa jikoni, wabunifu wabunifu kidogo, hizo ni za kwao. Kwa hiyo wanakunja spring roll na sambusa na unapata ladha nzuri kabisa.
Na nilikuwa awali nilisema kuhusiana na faida za kutumia, na mojawapo nimeona kutumia muda mfupi pia hasa katika upikaji.
Okay. Yes. Uzuri wa matumizi ya bidhaa zote hizi, Kwanza bidhaa zote zimekidhi viwango vya kitaifa na vya kimataifa, lakini pia vimezalishwa kwa mashine za kisasa sana ambazo zinasaidia au zimehakikisha kwamba unapata ladha pamoja na upana au unene na ulaini wa bidhaa zote unakuwa in a uniform state. Tofauti na akipika mtu tofauti tofauti, viwango vinabadilika mara kwa mara, lakini hivi kwa sababu vinafanywa industrial na mashine za kisasa, kwa hiyo unapata uniformity ya ladha na upana na hiyo softness kwa bidhaa zote. Lakini pia inarahisisha kwa sababu maandalizi mpaka kula kwa bidhaa zote ni muda wa dakika chache. Kwa hiyo hatutumii muda, unaandaa, na uzuri maelezo yote yapo nyuma ya vifungashio vyetu.
Naona zipo hatua hapa wakati wa kutaka kuanza kupika. Hatua ya kwanza, toa kutoka kwenye jokofu, halafu chana karatasi za plastiki toka pande zote mbili, kisha weka kwenye sufuria iliyopata moto.
Kabisa, kabisa.
Baada ya hapo unasubiria kwa dakika moja au mbili.
Na ili uenjoy zaidi hii wala huhitaji kusubiri iyayuke. Ukiitoa tu kwenye freezer katika hali yake ile ile ya ubaridi au kuganda, ni moja kwa moja unaweza kuweka kwenye frying pan. Na kama wewe ni cautious sana kiafya, huhitaji hata kutumia mafuta, unaweka, unachoma na unakula.
Inaenda. James, wakati tunamalizia, tuambie kuhusiana na sasa ufikiwaji wa bidhaa hizi katika maeneo mbalimbali, hasa kwa wafanya biashara na wale ambao wamekuwa wakiuza.
Ya, hizi bidhaa zina kwanza tunatengenezea hapa hapa kiwandani kwetu Vingunguti, Nyerere Road, pale kwenye traffic light, lakini pia zinapatikana kwenye magari yetu yanayotembea kuuza van sales trucks zile zote unapata, umeshaona tunazo. Lakini pia kwenye maduka yetu ya nishawahi kuongelea hichi kitu, maduka ya ice cream ambayo yapo yameenea Dar es Salaam yote, mikoani na hata nchi jirani, yani zinapatikana sehemu yote ambayo unaona kuna ice cream, basi ujue na hizi pia zipo, kwa sababu sisi wenyewe ndo ambao tunazalisha. Na hata kwa kuongeza tu kama ziada, Watanzania wapende kutumia hivi vitu. Ushaona hivi vitu ni vitu vya asili. Yani chapati ilikuwepo, asili yake ni India, lakini ilikuwepo tangu miaka 5000 nyuma kabla hata ya Masihi. Hata watu wanaojua Masihi asho kufanya mikate, ile mikate ilikuwa ni shape ya chapati. Kipindi kile mafuta kula kulikuwa hakuna, kwa walikuwa wanaoka. It was chapati. Umeshaona? Kwa hiyo ni chakula kizuri, ni chakula cha asili, ni chakula cha kale. Watu watumie chapati ya.
Nashukuru sana.
Lakini kuna spring roll labda pia tungeonyesha ingekuwa vizuri.
Manda hizi.
Manda amini ya kuna spring roll tumeonyesha.
Za sambusa. Spring roll tumeonyesha ni hizi.
Yeah.
Hii kwa ajili ya sambusa zaidi.
Yes.
Hii hapa.
Sasa inakurahisishia hapo ziko 50.
Labda kama naweza kazoom, hizi ni zenye muonekano mpya.
Katika manda hizi.
Na hii white hatujaonyesha. Yes.
Hiyo hatujaonyesha.
White hatujaonyesha.
Ni chapati hizo nyeupe ambayo inakuwa sio ya ngano.
White, White tunatumia watu kama sisi tunatumia chapati white, lakini hata watu ambao wana diabetes, wana sukari watumie ata, haina madhara, ni nzuri zaidi kwao.
Na kwa kifupi James, gharama sasa, kufahamu gharama.
Gharama za kununua kiwandani, sawa, ina gharama yake ya tuna mtu akija tunamuuzia kwa bei ya kiwandani, sio bei ya jumla, bei ya kiwandani, factory price ile. Umeshaona? Lakini ukienda supermarket utakuta kitu kama hichi unauziwa kwa shilingi 2500. Umeshaelewa eh? Ya kwa supermarket. Lakini ukija
Ambazo ndani unapata tano.
Ambapo ndani zipo ngapi? Zipo tano.
Zinakuwa tano, yes.
Wamekurahisisha, wameikanda, wameshakuandalia, ni kila kitu.
Kila kitu. Yes.
Asante sana, tunawashukuru sana na tunawakaribisha tena na tena.
Asante sana, tunashukuru.
Asante sana.
Asante sana James Matola, meneja masoko, na Hassan Shekh ambaye ni meneja operesheni kutoka Azam Ice Cream. Na kubwa leo tumezungumza kuhusiana na huduma ama bidhaa ambazo wamekuwa wakitengeneza pia za Azam Chapati. Utapata manda, utapata ata chapati, white chapati pamoja na spring rolls.